Habari zenu wa Tanzania, leo hii tunawaleteni Minibuzz kutoka hapa Arusha. Kama kawaida yetu tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, kilimo cha kahawa Arusha kina faida Arusha? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, kuna umuhimu wa kuchagua rafiki? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lwapo lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu, habari zenu, bado tuko Arusha. Hali ya hewa hapa mimi sidhani kama nitaondoka Masai.
Nje unaweza ukasani moshi anapita, kumbe ni hali ya hewa.
Yaani hali ya hewa ya hapa ni nzuri mno.
Nilisazoea zamani, sasa ni kwenda za Dar nikuwa kama niwekwa kwenye hotpot. Ndio.
Joto lilikuwa limezidi.
Ndio.
Masai, tumefikia wapi? Maanake hii hoteli ya hoteli gani inaitwa?
Citylink karibu na kwa Swai muuza masofa pale.
Yaani wametukaribisha vizuri, wako wakarimu, chai ya asubuhi jamani. Hata nyumbani sipati hivi.
Ile Citylink. Sijui kama kuna hoteli mengine kama hii.
Ilikuwa nzuri sana kusema kweli. Mimi naitwa Tumaini Meshak. Hai.
Naitwa Masai Nyota Mbovu, maskini ya bahati, tajiri ya mkosi, kitafuta hela sipati, nikipata nipotea njia, ama unaweza ukaniita. So, ya, na walitaka kumalizia wale wanasema Masai ya kudownload.
Kwa hiyo umebadilisha.
Masai ya kudownload.
Manake jina lako ni refu, nishakwambia Masai, tafuta njia ya kufupisha jina lako. Mimi siwezi. Wewe unadhania kweli watu watakuwa wanakungojea wewe tu uongee, uongee jina lako hilo mpaka watakapolimaliza dakika 10 nzima?
Nilitaja juzi mpaka mtu akalala kabisa akaamshwa.
Basi bwana, tuendeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Mkalie super glue msitoke, kama vile nawaambia kila siku.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zigidage soto.
Leo umekamua?
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi, najua kwamba wengi wenu mmekaa mnataka kujua leo tunaongelea nini. Leo mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inazungumzia ile kichangamsha mwili. Niweka fumba na
Kuna vingi vya kuchangamsha mwili, kwa hiyo wewe inabidi wafafanulie.
walifikiri ugoro, ndugu zangu. Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, kilimo ya kahawa ina faida Arusha?
Kilimo hichi cha kahawa kina faida ya Arusha. Kuna mujibu wa tasnia wa kahawa ya kilimo cha kahawa Tanzania kinasema kwamba kahawa sisi wa Tanzania tunasafirisha kahawa nchi za nje na tunasafirisha kahawa kwa 5% na kwamba Tanzania pia katika uzalishaji wa kahawa tunapata mapato ya milioni 100 kwa mwaka dola.
Kilimo.
Hela nyingi.
Ni pesa mingi hiyo.
Lakini ukizingatia kwamba pia 5% tu tunasafirisha Tanzania kutoka Tanzania kwenda nje ni ndogo kidogo, si ndio?
Ndio.
Ingawa ndiyo mapato ni makubwa yanaonekana, lakini kile kinachosafirisha ni kidogo, si ndio?
Ndio.
Labda tuwaulize hawa wenyeji wa Arusha wana mtazamo gani?
Na pia kwa ndani, kumbuka kwa hapa ndani inasemekana kwamba inasaidia kupata riziki kwa watu nani milioni 2.4.
Kabla tujaenda huko kwanza, lakini inabidi tuwaulize watu kwamba wana mtazamo gani kuhusu hichi kilimo cha kahawa.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi naona kwa zao la kahawa kwa hapa mkoani Arusha lina faida, na vile vile kwenye faida siku zote hapakosi kuwa na nini na hasara. Kwa nini nasema hivi? Labda baadhi ya wazazi wani ili zao la kahawa labda ndio kipato chao, na wakipata hela wakichuma Chuma kahawa wakikoboa, wakianika pale, ikikauka ndio labda inasaidia kulipia pango la kodi ya nyumba, kusomesha watoto.
Mi naweza kusema kwamba inaweza ikasaidia wakazi wa hapa, kwa sababu kuna watu wengine wanajishughulisha kwa kuuza ile chai ya kahawa, kikombe labda wanauza 100, 200, 300. Kwa hiyo inawasaidia wao kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Kuna aina ngapi za kahawa?
Aina ambazo nazifahamu mimi kwamba ni aina mbili za kahawa ambazo ni Arabica na Robusta, lakini siwezi kuzizungumzia sana kwa sababu si mwenyeji sana wa Arusha, lakini ndio aina za kahawa ambazo nazifahamu mimi. Tofauti yake ipo kwenye masuala ya uzalishaji kwamba kuna zingine zinakuwa ni mavuno yanatoka mengi, zingine ni za muda mfupi pia.
Wanywaji wa kahawa hapa Arusha wako wengi? Kijana,
Wako wengi.
wewe unakunywa kahawa?
Hapana, si
Unajuaje kama wako wengi wakati wewe sio mnywaji?
kwa sababu ukienda kijiweni unawakuta wazee wako kwenye gahawa.
Mbona mimi naiona
Vijana hawana utamaduni huo wa kunywa kahawa. Hebu kule nyuma,
Utamaduni wa kunywa kahawa upo, ila tukizungumzia kwa swala zima hilo kama uliloongea hapo la kahawa kwa Arusha kwamba inaonekanaje unywaji wa kahawa kwa vijana wapo, lakini kutokana na zao lenyewe la kahawa saizi kutokuwa linalimwa kwa wingi au kutokuwa tunaona kwamba uzalishaji wake ni mdogo.
kwa hapa Arusha hilo zao linafaidisha vipi watu wengine wenye biashara zingine tofauti kwa kipato kile kuzunguka mzunguko wa pesa? Ndio.
Ni kuna watu ambao wana ile kahawa wanauza kwenye migahawa, wanauza kwenye mahoteli makubwa. Mtu analima kahawa anapeleka kama Mount Meru, kuna watu wanakunywa kofi asubuhi. Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara ya kuuza kwenye mahoteli kama haya.
kilimo hiki cha kahawa kina faida gani kwa watu? Kaka pale nyuma.
Kilimo cha kahawa kina faida kubwa kwa sababu gani? Kama mtu anaweza kumpeleka mtoto wake shule, kama mtu anaweza kuendesha maisha yake, kama mtu leo alikuwa anakula marage, kesho anakula nyama, ni faida moja hapo. Sio labda useme faida mpaka uwe na magorofa, uwe na mavitu mbaya, lakini kuna faida zile ndogo ndogo ambazo mtu anabadilika. Kwa mfano leo labda mtu maisha yake alikuwa chini, labda alikuwa anakaa katika chumba kimoja, unaona kahawa inamsaidia anapata vyumba viwili, anapata maendeleo mengine ya kuweza kusaidia familia yake.
Kwa Arusha ni kubwa, tunajua ni kubwa.
Yeah.
Hili zao la kahawa linapatikana maeneo gani zaidi?
Kuna maeneo kama ya Njiro hivi. Njiro kama unaelekea wanaita bwawa la nini, kitu kama hicho, ndani ndani kule.
Kwa mfano ukiangalia mazingira ya Meru zaidi kule vijijini, ndio analima kahawa, lakini anavolima ile kahawa anapata soko, inakuwa ndo shida, yani kupata pesa kwa sababu soko hamna, inategemea na mazingira.
Na sasa hivi ni wakati wa Zamandani, tunaenda tukapate mwanga kidogo kuhusu mada yetu ya leo ya kilimo cha kahawa hapa Arusha.
Kilimo cha kahawa kwa hapa Arusha ni kilimo ambacho kinafanyika sana sana maeneo ya Meru. Meru iko tofauti, kuna maeneo mengi ya Meru, kuna maeneo mengine yanaitwa Bangata, kuna maeneo mengine yanaitwa Mulala. Ni maeneo ambayo wanalima kahawa kwa kiasi kikubwa sana. Pia kuna eneo lingine ambalo linaitwa King'ori, pia ni eneo ambalo wanalima kahawa kwa maeneo ya Meru. Na aina ya kahawa ambao wanalima ni Arabica kwa asilimia kubwa. Kwa Arusha kilimo cha kahawa kina faida nyingi sana, hasa hasa kwa wakulima ambao wanaishi maeneo ya Meru. Familia nyingi zimeweza kuwapeleka watoto wao shule na kuwa na nyumba nzuri kwa sababu ya kilimo cha kahawa ambacho kinafanyika katika maeneo hayo ya Meru. Kiasi fulani kilimo cha kahawa kinatumia fursa zilizopo, lakini naweza kusema vile vile kwamba ni kwa asilimia chache fursa hizo zinawafikia baadhi ya wakulima. Wakulima wengi ambao wanapata fursa hizo ni kupitia mashirika ambayo yanaanzishwa na wahisani kwa kuanzisha vikundi, ambao vikundi hivyo ndio vinapata misaada kutoka kwa wahisani, lakini kwa asilimia kubwa ya wakulima fursa hizo haziwafikii. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kusema kwamba wakulima wanatumia fursa hizo. Ni asilimia chache sana ambao wanapata fursa hizo na kuweza kuzitumia. Changamoto kubwa ambayo inawakumba wakulima ni bei. Hiyo ndio changamoto moja kubwa kubwa sana ambayo inawafanya wakulima wengi wanaacha mpaka kufanya biashara ya kahawa, wanang'oa kahawa. Bei ya kahawa imekuwa kila mtu anavyokuwa ananunua katika mashambani anapanga bei anayotaka yeye.
Kwa hiyo hilo limekuwa linawaathiri sana wakulima, na wakulima wengi wamekuwa wanalalamika kuhusiana na hilo, na kufikia mahali kuona kwamba hakuna utekelezaji, wakulima wanang'oa zile kahawa. Hiyo ndio changamoto kubwa sana inayowakuta wakulima. Mambo mengi sana yanatakiwa kufanyika kuweza kuboresha, ili kuweza kuboresha. Kwanza, mimi nafikiri ni vema sana bodi ya kahawa ihusike na iwe karibu na wakulima, wakulima waweze kuwa wanapata bei nzuri kwa ajili ya kuweza kuuza kahawa zao, kwa sababu hiyo ni changamoto sana kwa wakulima. Wakulima wanang'oa kahawa zao kwa kuhofia kwamba bei sio nzuri, na haoni sababu ya kuweza kuendelea kuwa na kahawa wakati anaweza akaweka zao lingine na akapata bei nzuri.
Na hiyo ndio ilikuwepo Zama Ndani. Natumaini kwamba wengi wenu sasa hivi mmepata mwanga kidogo kuhusu zao hili la kahawa. Sasa naona kwamba wengi wenu mmeangalia na mmeelimika kidogo, lakini je, mmekubaliana na yale alikuwa naongea?
Wakulima wadogo wadogo changamoto wanazozipata, yani mimi nasema labda ni semina, hawapati semina za kutosha. Kwa sababu gani? Kama kahawa nje inahitajika kwa wingi, lazima apewe semina. Semina ya umwagiliaji, uwekaji mbolea, maana ile kahawa ile usipoitunza vizuri inaweza kaharibika, yani isifai kabisa katika soko. Saa nyingine unaweza kalima eka nyingi, lakini ukapata kahawa nini? Kahawa ndogo. Kwa sababu gani? Semina mtu anajua jinsi gani ya kutunza.
Ni sawa, ni kweli lazima wanaonyesha mazuri kwa sababu wanauza kile kilicho yaani ni kama unaambiwa kuvuna ulichopanda. Kwa hiyo wale yule ameuza kulingana na yeye alichovuna. Kwa hiyo inalingana na kwamba kama ameuza na ameweza kukidhi mahitaji yake yote, kwamba anaishi vizuri, anafanya nini, sawa, ni upande wake huo, lakini kwa wengine sasa.
Je,
Kipindi kile ambapo kilimo cha kahawa ndio ni kilimo kweli, wakulima walikuwa wanafaidika sana, tofauti na sasa. Sasa sijui amezungumzia kwa maisha mazuri labda kwa kipindi kama kwa sasa hivi au ni kipindi cha maisha gani ya nyuma ambapo kahawa ndio ilikuwa ina soko zaidi. Lakini kwa nyuma kahawa kwa wakulima ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi walikuwa na maisha mazuri, lakini tofauti na sasa hizi ukisema wakulima wa kahawa kwamba mkute mtu ana maisha au ana nyumba, wengi utakuta labda wamepangisha tu, maisha ya kawaida. Lakini kwa zamani ni mtu alikuwa anafaidika.
Mimi nataka niongezee hapo. Yaani kuwa na maisha mazuri sio kwamba mtu mpaka awe na gari. Labda tuseme kuwa na maisha mazuri labda alikuwa anatoka labda shambani ndo kichwani, lakini kahawa imemsaidia amepata baiskeli, hayo pia ni maisha mazuri. Sio mpaka mtu awe na gari. Kwa hapo sasa anavyozungumza hivyo tusipanue mawazo tukasema labda ukulima, lakini wengi tunao huko mtaani tunaona maendeleo sio makubwa sana kivile ya kushangaza, labda kusema ya kumtisha mtu au ya kumfikia labda mengi au balesa, hamna, ya kawaida tu.
Kwa kuhusiana na bodi Arusha, unaona inaendesha vizuri?
Inaendesha vizuri. Ingekuwa haiendeshi vizuri, mtu asingelima kahawa, kwa sababu ukiangalia mapato ya kahawa wako wachache, na hao wachache ni kama vile unavyofanya kazi. Unafanya kazi upate kipato. Kama unafanya kazi huoni kipato, kwa nini uendelee?
Sasa
Sasa wewe ungependa kitu gani kifanyike ili zao hili liweze kuboreshwa, kila mtu apate kufaidika, yule wa katikati anayekuja kununua kwa wakulima, mkulima apate, na serikali ipate, kila mtu afaidike.
apate
Wewe unaona kwamba nini kifanyike?
Kinachotaka kifanyike, waweke vikao, kwa sababu kama unataka kufanya kitu upate maendeleo yake, lazima uungane na wenzako, kwa sababu huwezi ukafanya kitu ambao hujaungana na wenzako. Kwa sababu kama mimi nikifanya kilimo changu, ni lazima nimchukue mwenzangu, nimchukue mwingine, tuwe kama watu watano. Katika kati ya watu watano lazima tukae kikao, bana, tunafanya kilimo hiki, lakini tufanye ushirikiano.
Kuhusu hao wanunuzi wa hizi kahawa, kwa sababu labda tuseme kwamba labda watu hawana ushirikiano. Watu hawana ushirikiano kivipi? Wakulima mimi ninavyojua wana ushirikiano siku zote. Lakini sasa tunapolima, yani tunapopika kile chakula kikishaiva, walaji wanapokuja kula wanakujaje? Sasa wale wanapokuja wao wamekuja na bei hii, na wale kule wanaokuja kununua wana umoja kwamba twendeni tuwapelekeni hao watu bei hii. Wanapokuja pale wakiwaambia bei hii, wamewapa bei ya chini. Lazima kila mtu anauza kwa sababu ndio bei wameleta wale.
njaa inauma sasa.
Njaa inauma, utafanyaje nyumbani?
Kwa upande wangu mimi, ningependa kuishauri serikali watazame zaidi hawa wakulima waliopo katika mazingira ya chini zaidi, hawana kipato cha kutosha kuwawezesha, wawasaidie, wawapatie elimu ya kutosha na vitendea kazi.
Umoja ni kitu cha muhimu sana. Kama wenzenu walivyokuwa na umoja, na nyinyi mwe mna umoja, kwa hiyo kila mtu atafaidika.
Mtoke draw.
Basi sasa hivi tuendeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku hii ya leo.
Mkae hapo hapo, msitoke. Kama ukitoka wewe tutagombana sasa. Unaona naishika simu.